Serikali imepiga stopu ama imezuia kujengwa kwa uwanja wa Young Africans ambao walikuwa kwenye harakati ama wapo kwenye harakati za kuweza kuhakikisha kwamba wanakamilisha ujenzi wa uwanja huo. Sasa imekuwaje ama vitu gani ambavyo vimetokea mpaka serikali imeamua kuweza kuingilia ama kupiga stopu ama kusitishwa kwa ujenzi wa uwanja huo mara moja, kama ambavyo taarifa ninayo ama vile ambavyo taarifa imeweza kunifikia, maanake ni kwamba sasa uwanja huo hautaendelea kujengwa kwa sasa, na nafikiri mpaka pale ambapo tamko lingine jipya ambalo tutalipata ama litakalokuwa limetolewa likitufikia, basi tutahakikisha pia tuna kujuza hapa kwa karibu zaidi kama ilivyo kawaida ama kama ambavyo ninatakiwa kuweza kufanya ikiwa sehemu ya majukumu yangu kujuza taarifa mbalimbali za kimichezo za hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania pale ambapo inakuwa imebidi. Ili zoezi na kufikia kwa urahisi zaidi, ni kukumbushe tu rahisi, jiunge kwa kusubscribe na baada ya hapo utakuwa mwanafamilia rasmi wa Voice Kitaa TV, na wewe pia utafikiwa nazo kwa ukaribu zaidi kila siku na kila wakati kwa kuturn on notification tu. Baada ya kusubscribe unaibonyeza alama ya kengele ili kila taarifa mpya ikitoka basi itakuletea ujumbe kupitia kwenye kifaa ambacho utakuwa unakitumia, na hapo utakuwa mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu kila ambacho kinaendelea. Haya, majuma kadhaa hapa nilikuletea taarifa kuhusiana na ujenzi ama kuhusiana na hatua ambazo Young Africans wamezifikia kuhusiana na ujenzi wa uwanja ama viwanja vyao ambavyo vinatakiwa kuweza kukamilika ama kukamilisha ujenzi wa viwanja hivyo, na Young Africans pia iweze kupata eneo la kujidai ama eneo la kuweza kufanyia mazoezi na kupunguza baadhi ya gharama ambazo wamekuwa wakizitumia nyingi kwa kukodisha uwanja wa mazoezi, na badala yake fedha hizo ama pesa hizo zitaendelea kubaki klabuni na kuwa na mchango mwingine ama kuweza kufanya vitu vingine vya maendeleo ya klabu na si kukodisha uwanja tena wa mazoezi. Wenzao upande wa pili, nazungumzia Simba Sports Club, naweza kusema kwa sasa hivi wamefikia asilimia 99.09, kwa maana kwamba alama chache sana zimebakia kuweza kuanza kutumia uwanja huo ama kuzinduliwa, ndio kitu ambacho pia kinasubiriwa, na baada ya hapo rasmi sasa utakuwa unatumika na walijenga viwanja viwili, kwa maana uwanja mmoja wa nyasi bandia, lakini uwanja mwingine ambao ni wa nyasi asilia. Kwa hiyo wako kwenye hatua nzuri ama wameshasogea kabisa kwenda kwenye hatua nyingine. Sasa Young Africans imesalia ama imebakia kwenye hilo, na nafikiri pia mambo yao yakishakwenda vizuri pia watakamilisha na mambo tutayaona mazuri, kwa maana kwamba tutaishuhudia Young Africans ikifanya mazoezi kwenye uwanja wao binafsi na si uwanja wa Kaunda kama si uwanja wa chuo cha polisi pale Kurasini ambao wamekuwa wakiutumia kuweza kufanya mazoezi mara nyingi zaidi. Kwa hiyo mambo yakienda vizuri basi watakamilisha pia kuhusiana na ujenzi huo. Lakini sasa wakati wakiendelea na jitihada mbalimbali za kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri kabisa, serikali imeamua kupiga stop ama imeamua kusimamisha ujenzi wa uwanja wa Young Africans ambao ulikuwa unaendelea ama ulikuwa umeanza kuhusiana na hilo, na ni uwanja wa mazoezi katika eneo la Jangwani hapa jijini Dar es Salaam yaliyopo ama yalipo makao makuu ya klabu hiyo. Na hiyo ni kufuatia eneo hilo kuwa katika mchakato wa kurekebishwa kutokana na kuathiriwa na mafuriko ya mara kwa mara wakati wa mvua ambapo yamekuwa yakilikumba eneo hilo. Ni kwa zaidi ya miaka miwili sasa Yanga wamekuwa wakikusanya vifusi na kuvimwaga kwenye eneo lao la uwanja ili kuhakikisha wanainua ama wanaliinua tayari kwa kuanza ujenzi wa uwanja huo, jambo ambalo limeonekana kuwa gumu sana kufuatia serikali kuzuia hadi pale michoro itakapokuwa imekamilika. Mwenyekiti wa klabu hiyo amzungumzia Dr. Mshindo Msolla anasema kwamba wanatarajiwa kuweza kukamilisha uwanja huo ifikapo mwezi Januari, yani mwakani 2020, jambo ambalo kwa sasa limeshindikana kutokana na hatua hiyo ya serikali kuja ama baada ya serikali kuweza kuzungumza kuhusiana na swala la ujenzi wa uwanja huo. Na mnukuu hapa, amesema hivi: kamati yetu ya ujenzi imeshindwa kuendelea na sakata la ujenzi wa uwanja wetu wa Jangwani, na badala yake sasa tumeanza rasmi kujenga kule Kigamboni ambako tulipatiwa na RC Makonda, yani namzungumzia mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, maana hatuna ujanja mwingine na kuhakikisha tunatekeleza swala hili mapema kama tutaendelea kusubiria michoro ya serikali. Harakati za ujenzi wa Kigamboni zimeshaanza kwa kufyeka miti yote na ya ndani, na wiki mbili zijazo kamati itaanza kutifua eneo lote la uwanja, kisha watatembelea viwanja mbalimbali vitakavyoendelea kujengwa nchini ili kupata uzoefu wa mbinu za kisasa zaidi. Hatimaye ujenzi utaendelea, alisikika ama amezungumza Dr. Mshindo Msolla, mwenyekiti wa klabu ya soka ya Young Africans. Kwa hiyo hilo ni kuhusiana na ujenzi wa uwanja wa Kaunda ule ambao unapatikana pale maeneo ya Twiga na Jangwani, ambako eneo hilo sasa limekuwa likiathirika zaidi na mvua ambazo zimekuwa zikinyesha ama mvua ambazo zimeendelea kunyesha hapa jijini Dar es Salaam na kufanya uwanja huo kuweza kuharibika ama eneo hilo kuweza kujaa maji. Kwa hiyo sasa imebidi kidogo usitishwe na wapambane na eneo lile la kule Kigamboni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba timu hiyo sasa inakuwa na eneo lake la uwanja wa kuweza kufanyia mazoezi na vitu vingine vizuri ambavyo vitakuwa vinafanyika ama watakuwa wanavifanya wakiwa na uwanja wao baada ya kuweza kukamilika. Nafahamu kwa sasa hivi wamekuwa wakitumia viwanja mbalimbali ikiwemo uwanja wa chuo cha polisi pale Kurasini na viwanja vingine ambavyo wanavitumia kwa ajili ya kuweza kufanya mazoezi, lakini pia ikiwemo uwanja wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam kama ambavyo wameamua kuweza kufanya mazoezi yao na kwa ajili ya kuweza kujiandaa na michezo mbalimbali ambayo watakuwa wakishiriki, ikiwemo mchezo wa kombe la Azam Federation Cup, naizungumzia FA, lakini pia ikiwemo mchezo wao na watani wa jadi kati ya Young Africans pamoja na Simba Sports Club, ambako kila mtu amekuwa akijivuna ama amekuwa akitamba kuelekea kwenye mchezo huo, huku Young Africans wakitamba kuweza kuisambaratisha Simba ama kuifunga Simba kwenye mchezo huo, lakini huku Simba pia wakitumia muda huo kupitia kwa kocha wao, namzungumzia Selemani Matola pia ambaye amewatangazia ni kama kutangaza vita kwa Yanga na kusema kwamba watatumia michezo iliyobaki ya ligi na kombe la FA kuweza kujiwinda dhidi yao. Na Matola ambaye kwa sasa hivi ni kocha msaidizi wa Simba baada ya kutoa siku za hivi karibuni, na nafahamu kila mtu ama tunaelewa alikuwa ni kocha wa Polisi Tanzania na sasa hivi atakuwa akishirikiana na kocha mpya pia wa timu hiyo, namzungumzia Sven Vandenbroeck, raia kutokea nchini Ubelgiji, na wana kibarua kizito mbele yao kuweza kuhakikisha wanaifunga Young Africans siku ya tarehe 4, naizungumzia Januari 4 mwaka 2020 kwenye mchezo huo muhimu. Na huku Matola akiendelea kujigamba na kusema kwamba kabla ya mchezo wao na Yanga kuna michezo mingine ambayo iko mbele yao ambayo ni dhidi ya Lipuli, lakini pia wana mchezo dhidi ya KMC na mchezo na Ndanda Football Club pia kwa upande wa ligi, na mchezo huo ama michezo ya FA ambayo watahitaji kuweza kushinda yote ili kuweza kujiweka sawa, na akasema kwamba watatumia muda huo kuweza kukipanga kikosi chao ili kiweze kuwa bora, japokuwa mchezo wa Yanga uko mbali kidogo, lakini wanaamini kwamba watakapomaliza mechi hizo basi wataanza kuweza kujipanga dhidi ya mchezo huo wa watani wa jadi. Young Africans wanaendelea mazoezi katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam hapa, lakini Simba Sports Club pia wanaendelea na mazoezi katika uwanja wao kule Bunju, nazungumzia Mo Arena kule ambako wamejichimbia kwa sasa hivi. Nilikuwa najaribu kuweza kukuwekea sawa kuhusiana na haya ambayo yanaendelea ya mambo ya uwanja ama masuala ya uwanja, lakini pia kuelekea kwenye michezo mbalimbali ambayo Young Africans watakuwa wanashiriki, na kama ambavyo ameshawahi kuzungumza Dismas Ten kuhusiana na kukodisha ama masuala ya kukodisha uwanja, na aliwahi kuelezea kwa namna ambavyo timu ama klabu imekuwa ikitumia fedha nyingi zaidi kwenye kukodisha uwanja, na kusema kwamba fedha hizo pengine zingeweza kusaidia timu hiyo kwenye masuala mengine yakiwemo ya uendeshaji, lakini pia ikiwemo kuweza kulipa mishahara wachezaji na mengine mazuri ama mengine makubwa ambayo wanaweza kuyafanya kupitia pesa hizo. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kama watafanikiwa kuweza kumiliki uwanja wao ama watafanikiwa kuweza kujenga uwanja wa mazoezi, basi watafanikiwa pia kuweza kupunguza ile adha ya wao kuweza kutumia pesa kwa ajili ya kuweza kukodisha uwanja, kufanyia mazoezi na vitu vingine ambavyo pengine wakiwa na uwanja wao wanaweza wakafanyia tu kwenye uwanja wao, tofauti na ukiwa na kodisha, maanake unakosa uhuru fulani hivi. Kwa sasa hivi nafikiri ndio jitihada ambazo zinaendelea, na mara kadhaa nimekuwa nikikujuza hapa kama ambavyo uongozi umekuwa ukitoa taarifa kila wakati ama kila ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye ujenzi wa uwanja. Sasa hivi nguvu zote sasa ni kule Kigamboni kwenye eneo ambalo walipatiwa na mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, mzungumzia Paul Makonda. Kwa hiyo tusubirie tu kuweza kuona pia utekelezaji ama mambo yakifanyiwa kazi kadri ambavyo wamekuwa wakiahidi ama wamekuwa wakizungumza kuhusiana na hilo. Una maoni nafahamu kuhusiana na hili, basi ni kukaribisha uweze kuniandikia, alafu baada ya hapo na mimi nitapitia, nitayafanyia kazi kadri ambavyo utakuwa umeweza kuniandikia kwa ukaribu zaidi. Nikukaribisha pia wakati mwingine kuweza kunifuatilia kwa kusubscribe kupitia hapo Voice Kitaa TV kama bado hujafanya hivyo, lakini kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, manake ni kwamba unapata nafasi ya kuweza kufikiwa na taarifa zote za kimichezo za hapa ndani ya Tanzania, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania, kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako na mtu mwingine yote wa karibu kwa pamoja tukaweza kufahamu mengi ambayo yameendelea kuchukua nafasi kila siku. Nikutakia wakati mwema.